Kwanza nimshukuru Mungu kwa ile aliyonijalia kwa msimu huu. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Pia nawashukuru wachezaji wenzangu kwa support yao kubwa walionipa. Bila wao mimi nisingeweza kufanya kitu chochote katika msimu huu. Nawashukuru sana, bila kuwasahau mashabiki wetu na technical bench letu pamoja na viongozi kwa ujumla. Wao ni chachu ya sisi kuweza kufikia malengo ya msimu huu na kwa mchezaji mmoja mmoja pia kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu na nawashukuru mashabiki wetu pia. Niwashukuru benchi wetu ya ufundi, niweze kuwashukuru pia viongozi wetu pia kwa support yao. Siwezi kuwasahau mashabiki wetu kwa part walioplay ni part kubwa sana, kwa sababu wao walikuwepo pamoja na sisi muda wote, tukiwepo nyumbani, tukiwepo ugenini, waliweza kujitoa kwa ajili yetu, waliweza kutushangilia na kuweza kutupa nguvu. Kwa hiyo nawashukuru sana na namshukuru Mungu kwa hili.
Nini matarajio yako sasa kuelekea misimu ijayo na mechi za kimataifa, mmefuzu msimu ujao?
Naamini tutakuwa na msimu ujao mzuri. Naamini tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri na timu itaongeza wachezaji wazuri zaidi. Kwa hiyo naamini tutakuwa na ushirikiano mzuri na tutaweza kufanya vizuri.
Umekuwa nahodha Azam, Simba na timu ya taifa, kuna changamoto gani unapokuwa nahodha kwenye timu?
Mi naona kawaida tu. Naamini ukipata ushirikiano mzuri kutoka kwa wachezaji wenzako, na viongozi wako na mashabiki pia, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo niweza kusema sijapata changamoto ambazo kubwa sana ambazo zinaweza kunikwaza. Kwa hiyo tu niwashukuru wachezaji wenzangu wote niliopitia katika vilabu vyote nilivyocheza kwa support yao.